Mheshimiwa Spika, liko jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumza hapa ni kuhusiana na UDA pamoja na UDART. Mheshimiwa Spika, ninakumbuka kabisa kwamba mwaka 2013 shirika la UDA liliingia mkataba na Simon Group Limited. Lakini baada ya kuingia mkataba ule, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hisa ambazo zilikuwepo karibuni hisa milioni 3,600,000 na kidogo. Na katika makubaliano ambayo yalikuwepo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba walikubaliana kwamba hisa zile wanaiuzia kampuni ya Simon Group kwa shilingi 1675. Lakini kilichotokea, Mheshimiwa Spika, hisa zile baada ya kufanya mahesabu zilikuwa na thamani ya bilioni 5 karibuni 0.7. Lakini kilichotokea, Mheshimiwa Spika, Simon Group hakuweza kulipa zile hisa kama ambavyo ilikuwa imekubalika, na badala yake alipewa mamlaka ya kukopa fedha benki kwa kutumia hisa za UDA ambayo ni mali ya serikali. Baada ya kukopa zile hisa, Mheshimiwa Spika, baada ya kukopa zile fedha walikwenda kukopa fedha kwenye benki ya NMB, mikopo ambayo ilikuwa mikopo ambayo walikopa, Mheshimiwa Spika, walikopa mikopo miwili, lakini walishindwa kurejesha ile mikopo na mpaka sasa hivi mikopo ile imeanza kulipwa kwa kipindi hiki. Kitendo hicho, Mheshimiwa Spika, tunashangaa sana kwamba mpaka sasa hivi serikali ina hisa asilimia 85, alafu kampuni ya Simon Group ina asilimia 15. Hasa tunashangaa wamedanganya katika kununua hisa, lakini bado pia hisa zao zinazidi kupanda siku hadi siku, na serikali imeshindwa kuchukua hatua wakati kunaonyesha kulikuwa na udanganyifu mkubwa katika kuhakikisha kwamba wananunua shirika hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi tunataka kujua kwamba serikali inachukua hatua gani mpaka sasa kuhakikisha kwamba kama alivyoshauri CAG kwamba kwanza hisa ambazo ziko kwa Simon Group ziweze kunyang'anywa na kuwekwa ziwe hisa za serikali na iwe asilimia 100 kuwa na hisa za serikali. Serikali ina kigugumizi gani kuchukua hatua? Kwa sababu huu ushauri sio CAG huyu tu amefanya ushauri huu, ni CAG wote waliokuja kufanya ukaguzi kwenye yale mashirika wamejaribu kutoa ushauri, lakini serikali inagoma. Na Mheshimiwa Spika, unakumbuka mwaka uliopita kulikuwa na mgogoro pia wa meya wetu wa jiji la Dar es Salaam. Ilitokea kwa sababu ya mgogoro wa mkataba huu, lakini meya wetu ameondolewa. Lakini tunashangaa watu ambao wamefisadi fedha za umma wamekaa wanaendelea kuvinjari na hakuna kitu chochote kinachochukuliwa. Mheshimiwa Spika, tunataka waziri wa fedha wakati anakuja kuzungumza atuambie ni namna gani mkataba huu utakwenda kuvunjwa kuhakikisha kwamba na wale watu ambao wametumia udanganyifu wanachukuliwa hatua. Lakini Mheshimiwa Spika, haya yote yalikuwa yanafanyika wakati mji wa Dar es Salaam unaongozwa na serikali ya CCM. Lakini sasa hivi tuliokuja kupata adhabu ya kazi hii mbovu iliyofanyika imekuja kupata serikali nani, uongozi wa Chadema. Tunaomba Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali wanategemea kwenda kulifanyia kazi jambo hili, wahakikishe kwamba wanafanyia kazi pia maamuzi yaliyofanyika ya kihuni ya kumuondoa meya wetu wa Dar es Salaam ili meya aweze kurudi, kwa sababu hatuoni sababu za msingi za kumuondoa meya wetu wakati tayari waliofanya uhalifu mwaka 2013 na mwaka 2012 ni meya wa chama cha CCM. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba sana jambo hili liweze kueleweka hivyo.
Kwani Frenki meya kaondolewa hapa? Si ameondolewa na madiwani huko. Sasa ukituambia sisi sina tupa tabu tu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli wameondolewa na madiwani, lakini madiwani wao ambao wamekwenda kumuondoa meya wetu, sababu ambazo zilikuwa zinatajwa ni hizi hizi ambazo hakuwepo kabisa, na waliokuwepo wamekaa tu mpaka sasa hivi wanaendelea kuvinjari kama anavyosema Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo wamemuondoa kwa kitu ambacho hakikustahili kabisa, wamemuonea kabisa. Hasa namna hii hatuwezi kujenga. Mtu anayekataa fedha zisitumike ambazo ni fedha haramu, watu wanasema zitumike, alafu anapata adhabu mtu ambaye anajaribu kuisaidia serikali. Hiki ndicho ambacho tunakizungumza Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kampuni hii pia, katika kampuni hii ya Simon Group pamoja na mkataba wa DART kulikuwa na magari ambayo yalikuwa yananunuliwa, yalikuwa yamekubalika kwamba yanunuliwe magari 140, lakini mpaka juzi CAG anakwenda kufanya ukaguzi yalikuwa yamenunuliwa magari 138. Kwa hiyo magari mawili yalikuwa yapo, lakini pamoja na hayo magari mawili ambayo yalikuwa yapo, wakati wananunua kwenye hayo, kati ya hayo magari 85 kwenye kampuni ambayo ilinunua hayo magari walikubaliana kwamba Mwenye kampuni hiyo aliyowauzia magari atafanya matengenezo ya magari hayo ndani ya miezi 36 bure na atatoa spare bure, na wakasema kwamba hizo spare watazipeleka kwenye makampuni. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka tuna spare hizo zilikuwa na thamani ya dola 267,000, lakini mpaka CAG anakwenda kufanya ukaguzi, tayari walikuwa wamekabidhi spare za dola 99,000 tu.
Asante sana Mheshimiwa Frank Mwakajoka.
Kwa hiyo bado kuna spare za dola 167,000 bado zinadaiwa. Kwa hiyo kuna ufisadi wa kutosha katika mikataba ambayo inaingiwa na serikali hii.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Aisha Rose.